Mje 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 vipenzi vyangu, nakwambia kumekucha na makucha yake. Jamani jamani, photoshoot hizi. Photoshoot pambe tu. Yaani mwenyewe unatoka zako huko, umevaa zako, umependeza. Unaenda zako mwenyewe kupiga photoshoot zako dada. Unamwambia mwenye cameraman, nakwambia nataka uniedit kiasi ambacho uniedit mpaka uniedit tena. Yaani sitaki kuonekana hata na kipele, sitaki kuonekana hata na chunusi, sitaki kuonekana na chochote. Yaani nataka niwe pambe, niwe pambe hatari. Basi mpiga picha tena nakwambia haya, anaanza kufanya kazi yake, anakupiga picha. Haya, unamwambia nataka uniongeze kijishepu kidogo, anakuongeza. Unamwambia nataka unipunguze chuchu, anakupunguza. Jamani, ukitoka hapo walivyokuwa na tabia mbaya siku hizi wa makameramani wenu muangalie. Yaani nakwambia wana tabia ya kurekodi, huku anapiga photoshoot, huku anakurekodi kiclip ukiwa vile vile kawaida. Mwenyewe tayari ushapiga picha zako, unataka uziposti, unaziposti huku na kule, unashangaa kiclip chako katunga kimepostiwa na wambea, watu wa udaku, mara Bongo Trend, mara Zuma udaku, mara nani. Ah, nyinyi mna tabia mbaya nyinyi. Na kwa nini huwaga mnaturekodi namna hii? Maana hii mnatuwekea before and after, kwa nini? Mnajivunjia biashara, tutakuwa hatuji kupiga hizo photoshoot zenu. Haya bana, hapo tena ndugu yetu nakwambia kajua kuzalilika. Maana huko leo ka trend yeye wanavomposti na wanavyokuambia hawana dogo kwenye mitandao huko Instagram wapi wapi hawana hata dogo, wanakusubiri upuyange tu kidogo basi. Unaambiwa leo nakwambia ana trend yeye, wanamwambia vidole kama ndizi za kuchoma hizo sugu mikononi, wanamwambia sura sijui kama nini. Jamani nyie, ila waambia jamani, mna tabu, mnapata dhambi nyie. Ah, mnapata dhambi sana. Kwa nini mnawasema watu na mnawasema vibaya? Hivi kweli wa kumwambia sura yake kama sijui mbuzi alokosa naniliu mkiwa eti ambaye alona nini kweli jamani eh? Oh, mara mnamwambia oh, muangalie nakwambia vidole vyake kazi zile ndizi za manzese za kuchoma, sugu zimemjaa mikononi. Mara oh, nakwambia sijui anajifanyaga sijui ana shepu kumbe sijui. Jamani nyinyi, jamani ni wanafiki nyinyi. Ndio maana mimi sitaki hata unafiki najitoa. Sitaki hata unafiki najitoa. Kwa nini mnawasema watu mna tabia mbaya namna hiyo kweli? Sawa ndio ana sura kama mbuzi mjane, sijui kafanya hivi kanini, lakini msiwananiliwi hivyo. Na nyie makameramani tutakuwa hatuji kwenu kupiga picha, mnatuposti before and after, mnaweka clip zetu, baadaye mnazisambaza huko kwa watu wa udaku wanatuposti. Mna tabia mbaya. Tutakuwa hatuji kupiga picha maana mnajiharibia biashara nyie. Mtulize makomo yenu nyie makameramani. Kaeni chini mtulize makomo yenu, tutakuwa hatuji, tumewashtukia, mna tabia mbaya. Maana tukija tukifanya photoshoot tena tukitoka hapo mnakuja kutuposti tena na sura zetu kama viungu vya uganga. Basi nakwambia tena tunazalilika huko mitandaoni, wenyewe picha zetu photoshoot zimekuwa nzuri, nyie tena mnatuwekea before and after kama wale wauza dawa za unene na kupunguza sijui ni kweli jamani, kutuwekea before and after. Mkome nyie makameramani nyie jamani, nyie msitufanyie hivyo kweli, mnatuzalilisha jamani. Haya, hapo dada nakwambia kajua kuzalilika leo anavomposti huko. Kwa nini mnatuzalilishia ndugu zetu jamani eh? Wenyewe ndo vioo vya jamii, msanii kioo cha jamii. Sasa tena yeye anajiposti vile ili watu tena watokee kama kawaida yao wakuiga waiga wakope wakope kumfanya yeye ndo role model wake wamfanye nyie tena mnaenda kumweka hivyo tena before and after. Mnataka watu wakaige wapi? Watu wakatoe wapi role model wakati role model wao wakati ndo hawa hawa. Wakiona he, mtu wenyewe namtegemea kwa role model wangu ndo vile, aka sitaki tena, nimegaili kweli. Nyie makameramani, nyie makomo yenu, muache mambo hayo. Na kwa nini mnajiendekeza namna hiyo? Mbona mwapige wake zenu mkaweka before and after? Mkiwapiga mnaposti zile zile hizo before and after hamziweki. Wababaifu nyie.